Game First Quality Tanzania Limited Production.
Mimi nitaendesha gari ambayo nitanunua kwa pesa yangu, sio gari ya kuhongwa na mabwana.
Kama ungetaka wewe ndugu, kwa nini kuzaa kwa bwana mmoja?
Fake Smile.
Nenda.
Usiwe na wasiwasi mrembo.
Tabasamu la bandia. Tabasamu inaeleza uwazi wa mambo ya moyoni mwa mtu juu ya mtu mwingine. Tabasamu ni nini? Lipi tabasamu bandia?
Naomba kuongea na wewe.
Ameathirika.
Just calm down.
Fake Smile. Filamu bora ya Kiafrika iliyoandaliwa katika mazingira halisi ambayo inaelezea uhalisi wa matukio yanayotokea katika jamii.
Unawezaje kushika mimba wakati unajua kabisa wewe ni mwanafunzi?
Nakupenda.
Tabasamu zote ni halisi.
Na sitokuacha.
Lipi tabasamu bandia?
Mwanamke, alafu unaniambia nitoke.
We, haujanifumania, yule ni mpenzi wangu. Na tena tuna ugomvi tu wa kawaida. Also you. Fuata, toka.
Mimi nimefanikiwa kumuona aliyenikosea, lakini sitolipiza kisasi.
It was just a fake smile.
Usihadaike na uzuri wa rangi. Utamu wa chai ni sukari.
Hivi hujui kama mimi ni shemeji yako?
Hapa mjini hapendwi mtu, ni pesa.
Je, wanaosaliti na kuiba kwa nini hutumia tabasamu kufanikisha azma yao? Fake Smile.
Wewe ndiye kiyoyozi changu.
Directed by Mtitu Game. Mtitu Game.
Siku nikisikia joto nikiwa nimelala na wewe.
Fake Smile. Tabasamu la bandia.
Huoni kama unahatarisha maisha yako? Unataka kuniua mimi?
Nikiwa mara ngapi? Kama ni ukimwi tayari unao.
It was just a fake smile. Fake smile. Game First Quality Tanzania Limited presents Unfortunate Love, filamu bora ya Kiafrika iliyoandaliwa katika mazingira halisi ambayo inaelezea uhalisi wa matukio yanayotokea katika jamii.
Siwezi kuficha hisia zangu.
Ungefumba macho, ungeziba masikio.
Unaenda wapi?
Popote utakapo. Nafikiria siku ambayo nitakuja kugundua kwamba James ananicheat.
Unfortunate Love, the story of my life.
Tumeanza kufichana mambo yanayotuhusu.
Nipe muda daktari, nitabadilika. Muda umekwisha.
Utakuja siku hapa chuoni umetubebea viatu hivi.
Mimi najihisi kama kufa kufa
Kufa utakufa, ila cha moto utakiona.
Una mimba.
Unashangaa nini? Kitendo mchofanya wewe na James kimeniumiza sana moyo wangu.
Unajua Alex, wewe ndio uliyesababisha yote haya.
Usitake kunipandishia mizigo.
Hivi unadhani huu msamaha wako utasaidia nini kwa sasa?
Nataka kuolewa. Hiyo kesi nzito.
Ni bora wewe umchanganye kuliko yeye akuchanganye.
Karen, nampenda sana Karen.
Utampenda vipi mtu ulomsaliti?
Najua James hanipendi.
Ni nani aliyokuambia kwamba mtoto wako hatakuwa na baba?
Mchukue Beatrice na mimba yenu mwende mkaishi mnakokujua.
Siko tayari kumuoa Beatrice.
Ati?
We! Unasemaje?
Hivi wewe kijana una akili timamu kweli lakini?
Alex, umeniharibia sana maisha yangu.
Ulinichukua kwa majaribio. Na sasa majaribio yamekwisha.
Pumzi yako inayo nafasi ya kukupa ufanye mabadiliko.
Mtu anaye maumbile yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo acha ni dance ninavyojisikia ili niweze kunenepa.
Kama ilivyo ulimi na mate visivyoachana, mioyo yetu ikatabasamu. Itakuwa hivyo bibi nawe.
Directed by Oluwafemi Ogedegbe. Unfortunate Love. The story of my life. Of my life. Game First Quality Tanzania Limited Production. Red Valentine.
Sihitaji chakula, nahitaji mtoto.
Umezaa wewe?
Hakuna nafasi katika gari yangu Vivian, hasa ya kukaa wewe. Huyu ni nani?
Ni Valentine wangu.
Who will be my Valentine?
Mimi nilijua utakuwa na mkeo, sijui wife.
Nitakuvunja vunja.
Wewe mwehu nini? Unagombana na picha?
Red Valentine.
Usinichefue.
Simu ya mkeo unanipa mimi nitamjibu nini?
Wewe mjibu yoyote vile utakavyojisikia. Mimi nakula sitaki.
Usipokuja usiku unakunywa supu.
Red Valentine.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Finally I'm going to be a mother.
Nataka uniambie hii mimba ni ya nani?
Kweli nina matatizo.
Yaani nikiingia unalalamika, nikitoka unalalamika, asubuhi unalalamika, jioni unalalamika, mchana unalalamika.
Tuna mimba yako Nicola.
Kama kwenda kupima nenda tu wewe mwenzangu, kwa sababu mimi mwenzako sina tatizo. Na muda si mrefu mimi nitaitwa baba.
What do you mean by that?
Where is Valentine? Red Valentine.
Mume wangu.
Yaani wewe you are so beautiful kuliko hata ile neno lenye beautiful jinsi lilivyo. Wewe ni kahaba.
Ka what?
Hata wewe pia ni kahaba.
Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
What?
Victoria, huyu ni mke wangu. Nitakuchana chana mapanga wewe.
Kwa nini hutaki kuongea ukweli?
Huo ndio ukweli wangu.
Sikujua kwamba najitwisha gunia la misumari angali kichwa changu kina upara.
Mimi na Vivian ni wapenzi.
Vivian, nakuchukia tena, nakuchukia sana.
Mimi ni kahaba.
Yes, mchafu.
Directed by Mtitu GGame. What's Valentine? Red Valentine. Pata nakala yako sasa ipo madukani. Game First Quality Tanzania Limited Production. Family Tears, Bad Intention. Bad Intention. Bad Intention. Intention.
Kiumbe chochote chenye miguu miwili hakipaswi kuaminiwa. Usijaribu kutembea usiku katika miba uliyoona mchana. Nisaidie basi hata kuvuka hizo barabara.
Bwana usisumbue.
Kuwa na mwanamke mzuri kunahitaji gharama kubwa. Huwezi ukanipa mimi 500,000 kwa wiki.
Open your eyes. Why have you chosen to drop tears in this family? Take him away.
The best friend could also be your worst enemy.
Out!
Mimi mpenzi wangu ni pesa tu.
Family Tears, Bad Intention.
Kaka Charles, tunaenda wapi?
Hizi basura jamani zinatia kiwewe zina.
Why have you chosen to drop tears in my family? Directed by Mtitu GGame. Pata nakala yako sasa ipo madukani. Bad Intention. Game First Quality Tanzania Limited Production.
Sitakuwa mtumwa wewe mgonjwa wako. Ni nini
Oprah Hot Sunday.
Ameshindwa kulima kwa shamba.
Natakiwa kumsaidia mtu hata kama akaja kuomba msaada akiwa kapanda farasi.
Oprah Hot Sunday. Steven Kanumba, Steven Kanumba, Vincent Kigosi, Vincent Kigosi. Ilikuwa Jumapili.
Mimi ni mwathirika wa ukimwi.
Ndipo nilipogundua kuwa nimechelewa kujinasua na maangamizi, na maangamizi. Hot Sunday.
Najua fika kwamba kilichotuleta hapa nakijua, maana muonekano wa sura yako tu unaonyesha kulitambua jambo hilo.
Maisha kila mtu anatakiwa asimame kwa miguu yake mwenyewe.
Oprah Hot Sunday.
Wewe Oprah, my wife wa kufanya
Irene Uwoya.
Naomba nifuate.
Happy birthday.
Oprah Hot Sunday. Sunday.
Umeumiza, umetia kovu moyo wangu Oprah.
Nimemuona boss.
Okay, stop. Ishi hapo.
Directed by Mtitu GGame. Mtitu GGame. Oprah Hot Sunday. Sunday.
Uamuzi wako tayari umekwisha chelewa.
Oprah Hot Sunday. Pata nakala yako sasa ipo madukani. Game First Quality Tanzania Limited Production. Nargis Mohamed.
Kwa gharama yoyote. Usitafute wakili wa kukutetea katika kesi za kutunga.
Yellow Banana.
Wewe uko tayari kumuoa huyu binti Nasi?
Niko tayari.
Kwa hiyo ninachosema sasa hivi, huyu binti unakwenda naye Dar es Salaam.
Expectation.
Finish and klaar.
Njoo naye hapa. Mimi nitajifanya dada yako wa hiari.
Ni mara ngapi nakwambia usipende kuokota watu usiowajua na kuwaleta hapa nyumbani?
Mimi kabla ya kuwa mzee nilikuwa kijana kama wewe. Na nilipokuwa nakabidhiwa majukumu nilikuwa na sababu nyingi kuliko uliokuwa nazo wewe.
Nini? Yellow Banana. Expectation. Blandina Chagula.
Anaweza kuwa kipofu kwa muda au kutokuona kabisa.
My God. Najua kabisa kwamba Lakini hatuna budi kubeba mzigo.
Vincent Kigosi.
Huyu ni mgeni wa aina gani mpaka nikuache ulale naye wakati mimi ni mume wako wa ndoa?
Kama huwezi kulala nje ya chumba hichi, naona unataka kulala nje ya geti kabisa.
Yellow Banana. Expectation. Pata nakala yako sasa ipo madukani. Yellow Banana. Yellow Banana.
Maumivu ya mapenzi ni sawa sawa na msumari wa moto kwenye kidonda. Leo mie naitwa kilema sababu ya wewe mapenzi. Mapenzi ni nini? Mapenzi ni nini? Kwa nini tunapenda? Kwa nini tunapenda? Mbona sioni raha? Mbona sioni raha? Nateseka tu, nateseka tu.
Hayo maneno yako unaonieleza ndugu yangu, mimi hayaniingia hata kidogo akilini. Labda kama una sentence nyingine ya kunielewesha.
Hakuna haja ya kunyongeza sentensi nyingine. Ninachokueleza ni sawia kabisa. Mimi kurudi tena kijijini siwezi. Kwa yaliyonipata. Wacha mimi nikae zangu hapa mjini nianze maisha yangu mapya. Na wewe kama utapendezewa na mimi, tuungane pamoja hapa mjini tuanze maisha.
Isaya, tutafanya kitu gani ndugu yangu hapa mjini na sisi hatujasoma? Si bora kule kijijini tulikuwa tunabeba abiria kwa baisikeli, tunajipatia riziki. Hapa mjini tutafanya shughuli gani kaka?
Kwa hiyo unataka kuniambia watu wote wanaoishi mjini wamesoma? Ha? Kama ingelikuwa hivyo, basi watu wote wanaoishi mjini wangekuwa wanafanya kazi maofisini. Sikiliza, Mungu amtupi mja wake. Yeye anajua kazi gani tutafanya na hatotuacha tushinde njaa.
Ndugu yangu Isaya, acha kujiamini hivyo.
Hebu sikiliza.
Oh.
Anakuambia hivi, hebu watazame ndege wa angani. Hawalimi wala hawapandi, lakini wanaishi, maana yeye huwalisha.
Isaya, sasa wewe unataka kujifananisha na ndege? Kwa kweli mimi siwezi kuishi hapa mjini. Labda tuanzishe kanisa. Tuanzishe kanisa alafu watu watakuja kusali. Au unasemaje?
Umesahau yaliyonipata?
Kumbuka ile kutenda sio kanisa, aliyekutenda ni Sara.
Sitaki kusikia tena ukinitamkia hilo jina hilo. Umesikia? Na nalichukia, linanikereketa. Sitaki kusikia unitamkia jina Sara.
Basi nisamee ndugu yangu, nimekukosea. Naomba unisamee.
Mimi kijijini sirudi na kanisa sitaki. Hebu fikiria kwa kijijini jinsi nilivyoumizwa, aibu yote, watu wote wananiangalia mimi. Mbaya zaidi, babu yangu amefariki. Nirudi kijijini mimi nikaishi kwa nani na nikaishi vipi? Kingine, kwa ulemavu huu niliopata, nitaendesha vipi hiyo baiskeli ambayo ilikuwa inatusaidia kupata riziki? Chadema vipi?
Ndugu yangu, basi ninaomba unisamehe bwana.
Wanaambia mimi swala kijijini.
Nirekisha
Hebu nipe mguu wangu.
Sasa unakwenda wapi?
Nipe mguu wangu.
Bado tunaendelea kuongea.
Mazungumzo ameshavuruga kunitamkia kitu kanisa na Sara. Nipe.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Hata sinzia talala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha yangu na yakabidhi kwako Jehova. Maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako, usinitupe. Sifa na utukufu yatawale wewe peke yako, Baba. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Atasinzia talala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya nayakabidhi kwako Jehova. Maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako, usinitupe peke.
Haleluya! Bwana asifiwe. Asante sana mtumishi.
Kwa Mungu ni kuimba. Uimbaji Ni njia mojawapo ambayo unaweza kupeleka ujumbe kwa jamii kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo wakati naelekea katika kupata somo letu la leo, nimekumbuka kitu kimoja. Wakati naingia mjini nikakuta watu wengi wa mjini kila akiongea sentensi mbili lazima aweke lugha hii, lugha ngeni kidogo, hii lugha ya Kiingereza. Unaona? Basi na mimi nikasema ili na mimi nifanane na hao watu wa mjini kusudi niweze kufikisha ujumbe wangu kwa wepesi zaidi, sina budi kufanya nini? Kutafuta na mimi kaneno kokote ka Kiingereza. Basi nikatafuta. Nikatafuta. Yaani ile siku nzima ya jana toka asubuhi mpaka jioni nilikuwa ninatafuta hilo neno la Kiingereza nikakosa bwana. Ile wakati nakaribia kulala ile usiku sasa ndio nikawa nimepata hili neno. Sasa na mimi nikasema nitalitumia katika mahubiri yangu. Kwa hiyo nataka kuambia ni kwamba neno la Mungu kulielewa ni rahisi sana. Sasa katika kushirikisha na hili aka kaneno ka Kiingereza nilikopata jana usiku katika kuwaza sana, naweza kusema kwamba neno la Mungu kulielewa ni very simple, very. Naomba katika hili na nyie mshirikiane na mimi katika kuunganisha kwamba nikisema very, nyie mnamalizia simple, very simple, very simple. Very simple. Very simple. Haya mambo ya mjini haya. Kwa hiyo naombeeni neno la Mungu kulielewa ni rahisi sana, na limeletwa kwa ajili yetu sisi. Limeletwa kwa ajili yetu sisi. Ukisoma katika Yohana Mtakatifu kwenye Biblia kidogo tushirikiane. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, nitasoma. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapa tunaona upendo wa Mungu kwetu sisi. Huu ni upendo wa ajabu sana, kwa sababu nafikiri hata tusiende mbali, hata kwa sisi tu, na asiwe mtoto basi hata wewe mfanyikazi wako. Sidhani kati yetu hapa kuna mtu ambaye anaweza kumtoa hata mfanyikazi wake ili akaokoe maisha ya watu wengine. Kuna yeyote anaweza kufanya hivyo kati yetu? Haiwezekani. Lakini sasa yeye alimtoa mwanae wa pekee. Mwanae wa pekee. Ni upendo wa ajabu sana. Kwa hiyo neno hili linapokuja kwetu tulizingatie, na natakiwa tujue kwamba Mungu anatupenda. Mungu yu pamoja na sisi. Na iwapo tumeamua kukaa na kumtumikia Mungu, tumeshaamua kuishi katika utakatifu, basi tusiyumbe, tuwe thabiti, tujizatiti. Sio uko leo kama kwamba Mungu kesho unaanza kutaka kurudi nyuma, kugeuka nyuma, unaangalia. Ukisoma katika Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ya 9 na ule mstari wa 62, Biblia Takatifu inasema kwamba Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Sasa wewe ambaye leo umeamua kuingia, kama unaamua umtumikie Mungu afu bado unakumbuka mambo ya nyuma, wewe hufai. Wewe ni nani? Vuguvugu. Sio baridi wala si moto, vuguvugu. Hufai katika ufalme wa Mungu, hufai. Sasa kwa nini? Kwa nini tuwe hivi? Sisi ni wateule Bwana.
Amen.
Sisi tunaenda kuiona. Amen. Sisi tunaenda kuiona mbingu. Neno la Mungu kulielewa ni rahisi sana.
Very simple. Very simple. Very simple. Simple, very simple. Asanteni sana na mbarikiwe na neno la Mungu na amani ya Bwana iwe nanyi. Amen. Amen.
We mwehu nini? Mbona unasogeza ndoo yangu?
Wewe mwenyewe. Yaani ulete ubishio hapa, utukute wa kwanza sisi afu wa kwanza kukinga. Unawazimu nini?
Kwa taarifa yako, wewe huna hadhi ya kuongea na mimi.
Ni kweli sina hadhi ya kuongea na wewe, ila nina hadhi ya kuongea na mumeo.
Unasemaje? Unasema tu una hadhi ya kuongea na mimi?
Huyo kazidi, amezidi kama bombani kila siku anataka kukinga yetu maji. Kubali mpige hivyo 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 mpige nyanyuka eh.
Hey, jamani, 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 jamani. Mwacha.
Sikubali. Kwenda huko.
Vijana kwa nyie mjibu kama vijana maji.
Mama, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja wewe, gongo langu, gongo langu. Mnaniona? Mnaniona eh? Ngoja nikwambie. Ngoja, subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri. Subiri jamani. Subiri. Njoo tuongee hapa, njoo tuongee hapa. Njoo tuongee. Mama. Mama, njoo tuongee. Njoo tuongee.
Aunti, samahani, njoo nitwishe samahani.
Wewe mtwishe mwenzako. Dada zangu, njoo, njoo.
Maji tu anataka kuumizana.
Njoo.
Mwenzangu mimi hata yanihusu.
Watu wengine si wanaleta ubisho tu hapa, ubisho kwa mume wake huko.
Njoo nikwambie.
Mwendawazimu nini?
Naomba kupita.
Naomba usinitusi.
Tena nyamaza.
Endeleeni tu eh. Endeleeni. Kwa nini mnagombana? Eh? Kwa nini mnafarakana? Sisi wote ni wamoja. Mungu hapendi. Mungu hapendi. Tutalanika. Nifanye kitu. Tusiongee chochote. Nipe mkono kama. Mkono wako mama nikwambie. Wewe una mkono mzuri na bangili nzuri. Mungu akubariki. Na mkono wako mzuri. Sasa kama tukija kupatana wote tunacheka.
Mambo mengine ushahidi.
Tuteke maji sasa twende manyumbani. Eh? Tuteke maji.
Maji yenyewe yameshakatika, labda nikumiminia kwangu mtumishi.
Maji yamekatika? Ah. Kama amekatika nimiminie kidogo ya kwako.
Na ndio yangu na tena.
Asanteni sana kwa kunisindikiza.
Asante pia kwa kutupatanisha.
Najuta tena kisha nailaumu nafsi yangu. Hivi ni nini haswa kilichopelekea mimi kugombana na mwenzangu pale bombani? Nashukuru kwa ukarimu wako.
Na hekima zako pia.
Tazama ilivyo vema na ya kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Very simple. Very. Naitwa Mtumishi Isaya. Ninahudumu katika kanisa langu hapo mbele tu hapo mtaa wa Mkombozi. Na wakaribisheni ninyi nyote. Pia waambieni hata wengine waje pale kwa wingi. Leo mmegombana bombani kwa sababu ya maji. Lakini mkifika pale mtapata maji ya uzima, tena uzima wa milele. Hakika hamtogombana tena. Karibuni sana.
Asante sana. Nami pia nitakuja.
Vizuri.
Kwa upande wangu mimi itabidi kwanza nikaongee na mume wangu. Akiniruhusu tu tutakuwa pamoja.
Sawa. Ila angalia usiwe kama mke wa Rutu. Alivyogeuka nyuma tu akawa nguzo ya chumvi. Sasa wewe usichelewe. Sasa nawe kuweka mguuni sasa.
Sitachelewa.
Asante, nashukuru.
Asante.
Karibuni sana. Amen. Mungu awabariki jamani.
Nawe pia.
Amen.
Asante.
Usichelewe.
Hata sichelewi.
Usichelewe.
Hamna tatizo mtumishi.
Wakati ni sasa.
Mtumishi.
Sawa sawa.
Ubarikiwe.
Usichelewe.
Hatuchelewi.
Wakati ni sasa. Very simple, very simple. Very simple. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, kabla ya kutokea usaliti kunakuwa kuna hatua kadhaa ambazo mwanadamu anazipitia, ambazo nazo ni tamaa za mali, pili uongo, kisha ndipo usaliti unapotokea. Tamaa za mali, hata ukisoma katika Mithali 13 mstari wa 11 inasema kwamba kama mwenye Biblia na wasome, mwenye Biblia na wasome, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Wapendwa, nataka uone sasa, wewe mwenye tamaa za mali, kwa hiyo unataka mali ya haraka haraka, utapungukiwa. Lakini yule achumaye kidogo kidogo, kadri Mwenyezi Mungu anavyombariki atazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tamaa za mali ambazo zinamfanya mtu atafute awe na haraka haraka ya kupata mali inayomuingiza mtu katika usaliti. Kwa hiyo usaliti tunaozungumzia hapa ni usaliti ambao hautokei hivi hivi, kwa sababu kunakuwa kuna hatua kadhaa ambazo usaliti kutokea lazima binadamu apitie. Tumeona kabla ya usaliti lazima mtu awe na tamaa za mali, ambapo pia lazima na uongo utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapendwa, nataka tumuone Mungu. Nataka tumuone Mungu macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho. Very simple, very simple. Very simple. Kwa hiyo usaliti hauanzi tu hivi hivi. Usaliti unaanza katika fikra. Kuruhusu akili yako au mawazo yako kuwaza jambo fulani katika akili yako au ubongo wako juu ya jambo fulani, ndio hatua mojawapo ya nini? Ya usaliti. Very simple, very simple. Very simple. Hatua ya pili, unavishirikisha viungo vyako vya mwili kuweza kufanya kile ulichokiwaza. Mfano, unawaza kwenda kuiba, basi utashirikisha mkono wako au mikono yako kwenda kufanya nini? Kuiba. Na unaenda kuiba kirahisi kabisa. Very simple, very simple. Very simple. Hatua ya tatu ni kufanikisha swala lenyewe la usaliti. Usaliti ndipo unapokuja kutokea.
Wapendwa, nataka tumuone Mungu macho kwa nini? Macho kwa macho. Macho kwa macho. Macho kwa macho. Ah, very simple, very simple. Hey. Maumivu ya usaliti ni makali mno. Ni makali mno. Ni bora mtu akufinye au hata akuchane na wembe. Kwa sababu maumivu yake unaweza kusikia baada ya muda tu yakaisha. Lakini maumivu ya usaliti ni kitu ambacho kinaingia katika damu, kinacheza na mzunguko wa damu, kinakula moyo, mtu anakonda, anaumia. Usaliti. Wengi wetu tumeumizwa, wengi wenu mnalia kwa sababu ya kitu usaliti. Usaliti katika ndoa, wachumba, usaliti unatokea. Usaliti unatokea baada ya hizi hatua zote kuzipitia, unatokea kirahisi sana. Very simple, very simple, very simple. Nataka neno hili liwaingie. Nataka tumuone Mungu. Nataka tumuone Mungu macho kwa macho. Very simple, very simple.
Mtumishi Isaya. Vipi vimeiva tu ndugu yangu?
Ah, we viwivi wapi hapa? Umka wenyewe ulikuwa unanisumbua hapa, mara uwake mara uzimike, nafikiri ulikuwa mbichi. Ila karibia vinaiva. Karibia vina.
Unajua mtumishi, unashindwa kuelewa kitu kimoja. Kutokana na shughuli ya utumishi ulionayo, hupasi kufanya shughuli hizi. Lazima awepo mtu wa kukusaidia wewe.
Hiyo hela ya kumlipa msichana wa kazi mimi nitaitolea wapi?
Mtumishi, mimi simaanishi hivyo. Maana yangu ni kwamba unatakiwa wewe uowe.
Unasemaje wewe?
Lazima awepo mke wa kusaidia shughuli hizi, kama kupika kama hivi, aidha kwenda kusafisha mavyombo.
Umesahau ile ulipata kutoka kwa Sara? Umesahau? Lakini sikiliza, sitaki unishauri tena hilo. Umesikia? Unaongea nini wewe? Mapenzi yangu yote kwake, matokeo yake akaja kunisaliti hapa na kuniumiza. Unanishauri kitu gani?
Isaya, wanawake wote sio kama wako kama Sara.
Ila wengi wao wako hivyo.
Lakini Isaya, mbona unakuwa mbishi? Unajua wewe ni mtumishi wa Mungu, hupaswi kuyasema hayo.
Ah. Kwa kuwa mtumishi wa Mungu asaliti wala haumii.
Lakini kuna maine uelewe.
Hebu sikiliza, sikiliza Chadamu. Usinishauri kabisa swala zima la kuoa, umesikia? Yaani sitaki kulisikia.
Sawa ndugu yangu, pika maugali tu.
Sufuria likishika moto.
Nikueleza uowe lakini wewe hutaki. Basi bwana, nimekoma.
Huo ndio ukweli kuhusu usaliti hapa duniani. Jinsi unavyoanza hadi kutokea. Very simple. Very simple. Ukiwa tajiri ukafikiri utajiri wako unaweza kusababisha kwamba wewe usisalitiwe, ukafikiria kwamba pesa ulionayo inaweza ikazuia wewe usisalitiwe. Hapana, utasalitiwa. Ukiwa maskini ndio siseme, utaumia sana. Ukiwa na sura nzuri ukafikiri huo uzuri wa sura yako utakusaidia ili usisalitiwe, ni uongo. Utasalitiwa. Usaliti unatokea kwa kila mtu, mtu yoyote. Mwambie ndugu yako, mtu yoyote. Usaliti unatokea kwa mtu yoyote. Very simple. Very simple. Very simple. Very simple. Very simple. Usaliti ni mbaya. Usaliti unauma. Mwambie mwenzako ni mbaya. Ni mbaya. Very simple, very simple. Very simple. Hata watumishi wa Mungu wanaumizwa na wenzi wao. Yeah. Yeah. Viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali wanaumizwa. Watumishi wa Mungu wanaumizwa. Matajiri wanaumizwa. Maskini wanaumizwa. Hivi mnajua ni kwa nini napenda kuwahubiria sana na kuwafundisha kuhusu usaliti? Mnajua? Mnajua ni kwa nini? Ipo siku mtajua. Sijali. Ipo siku mtajua. Nataka tuende na mifano. Mifano dhahiri. Nataka tuguswe. Nataka mimi na wewe tuelewe ili neno usaliti nalo lizungumza liko vipi. Usaliti ni mbaya. Usaliti ni mbaya. Mwambie mwenzako ni mbaya. Mwambie ni mbaya. Ni mbaya. Asanteni na Mungu awabariki. Very simple, very simple. Very simple.
Tumefikiria sana baba mtumishi, na tukaona kwa nini tusije kukushauri juu ya hili.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa bwana mtumishi. Halafu kitu kingine, unateseka sana, mara uchote maji, mara upike, mara ufue na usafi. Sasa ukioa utapata muda mzuri wa kupumzika, kwa sababu tayari unaye ubavu wako wa pili wa kukusaidia wewe. Umepaona hapo bwana mtumishi?
Ni kweli kabisa, na tutahakikisha kwa kila hali na mali kufanikisha harusi yako.
Sawa kabisa.
Tutalihimiza kanisa kwa michango zaidi.
Nawashukuruni kwa mawazo yenu. Si mabaya, ni mazuri tu. Na mnavyoonekana mna hamu sana mimi nioe. Na mimi napenda kuahidi kwamba nitaoa kabisa, nitaoa, ila tu pale Mungu atakapotoa kibali na si vinginevyo. Nawashukuruni sana na Mungu azidi kuwatia nguvu watumishi.
Asante sana.
Amina.
Nimekwambia twende. Panda. Twende twende. Nikuachie nini? Nitakupasua. Nitakupiga. Nini? Jamani. Mtumishi, naomba ridhaa yako niachane naye huyu mwanamke.
Kwa nini?
Naomba ridhaa yako niachane naye.
Kwa nini? Kwa nini?
Najuta sijui nilimolea nini huyu mwanamke.
Kwa nini?
Najuta.
Usimwambie hivyo mtumishi.
Nitakurarua sasa hivi. Sasa hivi.
Hebu niambie tatizo ni nini? Tatizo ni nini?
Mtumishi, nimemfumania akitoka gesti na rafiki yangu huyu hapa. Wanapanda gari wanaondoka zao. Namuuliza analetea jeuri. Kweli mtumishi, kweli? Kweli. Majirani walishaniambia kwamba huyu mwanamke hafai, hafai, hafai. Lakini mimi niliwabishia. Lakini leo sasa naamini.
Mama, umefumaniwa? Umefumaniwa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Sitorudia tena.
Kwa nini mama?
Shetani.
Umemfumania guest.
Nimemfumania gesti akitoka gesti na rafiki yangu. Namuuliza analetea jeuri. Kweli kabisa mtumishi, kweli ana huyu. Naomba ridhaa yako niachane naye.
Hilo unalotaka kusema ni baya? Maana aliyewaunganisha Mungu, binadamu katu usiwatenganishe. Ila sitaki kuzungumza sana kujua hili, naomba tufike kanisani. Tutazungumza. Twende tu. Utakuwa umeumia lakini naomba tuongee. Tangulia, tangulia mama, tangulia. Subiri.
Yaani hakika inapendeza.
Na nyie bwana, kwani huyo mtumishi saa ni nani mpaka asipokuwepo nani amwendi kanisani?
Tena kama wewe ndugu yangu Mama Jaki. Yaani wewe ulivyokuwa na matatizo na mume wako, yaani ungeenda huko mimi na imani angeisha, kwa sababu anaombea, anatoa ushauri na kupatanisha pia.
Ah, wapi Mary, matatizo yangu na mume wangu ni sugu na hamna mtu ambaye anayaweza.
Wewe unasema nini? Kama uamini, twende ukasali kanisani kwake, na kama uko tayari twende tukupeleke. Eti eh?
Kweli kabisa. Ehe, tunakumbuka ile fumanizi la wale wanandoa wawili. Aisee, ilikuwa ni kali, maana walitoka nyumbani kwake mpaka kanisani. Baba watu ana hasira kwa kumfumania mke wake. Si akataka ampe talaka waachane. Yani
Sasa ikawaje?
Huwezi amini, walipatanishwa na wakasameana, na sasa hivi wanaishi kwa amani na upendo. Kama uamini, twende ukaone mwenyewe.
twende ndugu yangu, uko tayari tukupeleke.
Kwa hiyo hapa hii ni key G. Umeona G. Kwa sababu kila mziki ukipiga una key zake. Mfano hapa ni G. Hapa ni F. Umeona? Sasa F mianguko yake inakwenda hivi.
Alafu na G.
Hapo umecheza nyuzi tatu. G, F. Na ukija huku unacheza C. Kwa kama unataka Zisikike zote nne, unaweza kuanza hivi. Sasa ukakwenda hapa, itakuja hapa, itakuja hapa. Hii ndio mianguko yake.
Alafu na hapa C.
Hapa C. Unasikia ndio tofauti.
Yeah.
Kwa kila unavyohama key zinakuwa zinaonekana tofauti. Kwa hiyo hii hata kama unatenda kutembea zile za kusokota, unakuwa unaenda kwa kila key ina mwanguko wake. Unaipata?
Mchungaji Sia, nafurahishwa sana na upigaji wako pamoja na mahubiri yako, huwa nafurahishwa sana sana.
Na?
Lakini hivyo ndivyo ulivyozaliwa?
Hapana.
Kwa nini unatembelea magongo? Ilikuwaje mpaka ukawa hivi?
Usijali. Wakati mwafaka ukifika utaelewa. Sawa. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani sana ndugu yangu, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu. Nimekuumiza kwa muda mrefu. Najutia na kulani kitendo cha usaliti nilokutendea. Nimekuja kuomba msamaha, unisamehe. Sijui nilitendalo.
Unaona haya?
Ndio, ndiye mimi nilisababisha haya yote.
Kivipi?
Nilikwambia wakati mwafaka ukifika utaelewa.
Okay, basi. Maandiko yanasema adui zetu waombeni kwa Mungu. Mpende adui yako.
Ndio, lakini mimi sihitaji tena uadui, nahitaji urafiki. Nilikukosea Isaya, naomba tusameheane kwa yote yaliyopita. Si hivyo tu, nitamtafuta hata Sara ache kukuangukia kwa kile tulichokutenda.
Hebu potea upesi. Sitaki kukuona katika macho yangu, wala sitaki kusikia hilo jina Sara. Potea.
Tafadhali msikilize, mwelewe, ikiwezekana msamehe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio mgeni wetu ambaye nilisema kwamba tunataraji kuwa naye leo. Anaitwa Bisara. Hebu wasalimie kidogo wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana.
Bila shaka mnakumbuka mafundisho yangu juu ya usaliti, mifano dhahiri nilitoa kwa huyu dada, lakini hakuna haja kuendelea kuongelea yaliyotokea. Wacha tu niishie hapo, tuendelee na ibada.
Hapana mtumishi. Hapana. Najua ni kwa nini hataki kuelezea, ila mimi nitajielezea mwenyewe. Hapo awali mimi nilikuwa ni mke wa mtumishi Isaya. Tuliishi kwa mapenzi yote na kwa upendo, huku tukimtukuza Bwana. Baada ya muda nilitoka na kumsaliti kwa kutembea na rafiki yake ambaye ni mchungaji pia anayeitwa Pascal. Kweli nilimuumiza, kweli nilimsaliti, na mbaya zaidi alinifumania tukitoka gesti.
Jamani, yule sio Sara yule? Sara. Wewe Sara.
Kama kamena sana umeme.
Wewe Sara. Wewe Sara umefuata nini huku? Wewe Sara nakuuliza umefuata nini huku?
Wewe Isaya, hebu sikiliza, tena usikize kwa makini. Wewe ulipaswa usubiri kijijini, sio unifuate huku. Unanielewa?
Wewe Sara, wewe.
Kitu ambacho kilisababisha apate kilema cha maisha. Ndio mnaona mpaka leo hii anatembelea gongo. Kweli nilimkosea. Mimi ndio nilisababisha. Kweli nilimsaliti. Najuta kufanya hivyo. Nimekosa mbele zake na za baba pia. Naomba msamaha kwa Isaya. Mtumishi Isaya, naomba unisamehe. Nimekosa mbele zako na za Bwana pia. Nimekosa.
Fuatisha maneno haya. Sema, E Mungu wangu,
Ee Mungu wangu,
nimekukimbilia wewe,
nimekukimbilia wewe,
nisiaibike milele.
nisiaibike milele.
Rudia tena, E Mungu wangu,
Ewe Mungu wangu,
nimekukimbilia wewe,
nimekukimbilia wewe,
nisiaibike milele.
nisiaibike milele.
Sasa kwa kuwa umekiri mwenyewe kwa kinywa chako, nasema pokea msamaha, pokea msamaha wa dhati na uponyaji.
Haleluya! Bwana asifiwe! Makofi kwa Yesu.
Very simple, very simple. Nguvu ya Mungu.
Unajua hata nyimbo zake unajua zinafurahisha, unajua unaposikia.
Sana sana. Yaani anapolitoa lile neno lake.
Au ndugu zangu mnaonaje hilo?
Mimi nawaambia kabisa, huyu mtumishi anakufaa
Ni kweli kabisa.
Sana.
kabisa.
Yaani bila kipingamizi chochote.
Yaani siku mimi hatupo, yani wewe acha. Ila kumbe siku zote tunamuona vile, kumbe yule dada ndo alimsababishia. Jamani, sisi wanawake ni wabaya, tena wabaya sana.
Hapana, si wanawake si wabaya, bali mapenzi ndio mabaya, yanaumiza, yanatesa.
Na kwa nini unapenda kusalitiana katika mapenzi na sio wa kweli kwa wenzi wao? Kwa nini?
Ni tamaa za kuwa na wanaume wengi.
Sio tamaa, ni ulimbukeni tu. Sasa dada, kama yule Sara, ningekuwa kama mimi ndiye mtumishi Isaya, wala nisingemsamehe.
Hapana, anastahili kusamehewa. Kumbuka Biblia inasema kwamba samehe 7 mara 70. Ameomba msamaha, anastahili kusamehewa.
Kweli, lakini ukiangalia kweli anastahili kusamehewa kabisa. Yaani
Sana inaumiza.
Isaya, naomba tufungue ukurasa mpya wa mapenzi yetu. Narudia tena na tena, nimekukosea Isaya, naomba unisamehe. Nimekosa mbele zako na Bwana pia, lakini nimerudi kwako, naomba unisamehe mpenzi wangu. Nakuomba.
Msamaha wako umefika mbele za Mungu. Amekusamehe nami nimekusamehe pia.
Nashukuru sana. Nakuahidi sitarudia tena yale niliyoyafanya, na kuanzia sasa navunja maagano yote niliyoweka na Pascal kipindi hicho cha nyuma kilichopita, na naahidi kuwa na wewe milele na milele. Sitokuacha Isaya mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Nakupenda Isaya, nakupenda sana.
Sara, una uhakika hutokuja kuniumiza au kunisaliti tena?
Kuahidi mbele za Mungu, sitakuja kukuumiza tena wala kukusaliti. Naomba unisamehe Isaya, nimekosa mbele zako na za Bwana pia. Sitakuja kufanya hivyo tena tena, Isaya.
Inuka, inuka. Shika mkono wako vizuri. Na Mwenyezi Mungu uishie mahali pa juu, Baba wa rehema, umesema wewe ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa huruma, maana husamehe, na ukisamehe wewe usahau. Na umesema dhambi zijapokuwa nyekundu kama bendera, basi zitakuwa nyeupe kama sufi.